Tanzania, mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Inawezekana uliyafuatilia mashindano ya Miss Tanzania 2016, lakini haitakuwa rahisi kukumbuka kila mshiriki aliyeparticipate kwenye Miss Tanzania 2016. Huyu hapa anaitwa Queen Nazri, ni mrembo ambaye alishiriki mashindano ya Miss Tanzania 2016. Alianzia kwenye manispaa ya Ilala akafika mpaka top 5 and then kwenye mashindano ya Miss Tanzania 2016. Ni mwanafunzi pia ni mwanamitindo ama model. AyoTV Entertainment ilishawahi kukutana naye kwenye exclusive interview wakati anashiriki kwenye mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2016.
Siku ya leo kwanza ina pressure kidogo, vile vile ni siku nzuri sababu kwenye maisha yangu naika historia kwamba ni siku ninashiriki Miss Tanzania na nategemea vitu vikubwa kwa siku ya leo. Sababu ni mshindi ni mmoja. Huko kuja nikotoka vile vile mimi ni mshindi. Kwa hiyo vile vile matokeo yote yatakotokea leo nitachukua kama matokeo, kuna kushinda na kushinda. Kwa hiyo mimi yoyote itakayokuwa sawa, lakini natumaini itakuwa matokeo mazuri sana.
Hivi karibuni kumekuwa na picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii especially WhatsApp zikiwa zinamuonyesha mrembo huyo akiwa kwenye hali ambayo kama amepigwa mapanga, alivamiwa na majambazi na watu wakiwa wanaongea comments tofauti tofauti kuhusiana na kile kilichompata. AyoTV ilikutana na Queen ambaye ndo alipatwa na mkasa huo na tukamuuliza kisa kizima kilikuwaje, kwa sababu maneno yanayoongelewa mtaani ni vitu vingi sana ambavyo watu wengi hatuna uhakika, lakini tunaongea tu. Msikilize kwenye exclusive interview na AyoTV.
Mimi naitwa Queen Nazri, niko Miss Ilala 25. Nilipata matatizo lakini nashangaa sana mitandaoni watu wana exaggerate, sijui picha zangu zinasambaa sana. Nilikuwa naomba yani hizo picha zinazosambaa sana mitandaoni naomba mwache kuzipost, sababu yani mimi naendelea vizuri kama unavyoona, mimi niko sawa tu. Unajua mimi na wazazi, kwa hiyo zile picha mtu hata mzazi akiona anakuwa shocked. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mtu anazo picha hizo aache kupost kwenye mitandao. Kama mnavyoona mimi naendelea vizuri na niko poa kabisa, na haikuwa yani it wasn't a big deal. Ili ilikuwa tu kitu kidogo. Ndio niliumia, lakini sio kama hivyo watu wanavyokuza, unajua eh. Yeah, ndio hivyo tu. Yani ilikuwa usiku, haikuwa usiku sana, maana watu wana exaggerate, wanaongea mambo mengi, unajua. Mimi nilikuwa nimetoka zangu, nilikuwa nimetoka tu town. Umeona? Nimefika pale, nilikuwa na bajaji obviously. Nimefika paka getini nyumbani. Umeona? Nataka nafungua geti, nataka niingie ndani survey pale. Yaani from nowhere tu ikaja bodaboda, yani ikanivamia, ikanichukulia pochi yangu, ikaniibia, ikanipiga. Hivyo, yani hivyo tulivyotokea. Ni hapo tu kichwani kidogo tu ambacho ndo hapo tu ndo nilipoumia. Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Though kuna maumivu kwa mbali kwenye mshono, lakini so far so good. Nilikuwa tu napenda kuwaambia kwamba mimi naendelea vizuri, afu waache kutuma hizo picha. Yani kuna magroup, kuna unajua magroup ya WhatsApp, yani kila group afu kuna voice note inatembea. Kuna mtu mdada anaongea vitu vya uongo, yani mtu hajui kilichotokea, yani hajui chochote, yeye anaongea tu vitu ambavyo sio vya ukweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani vitu vyote vinavyosambaa mitandaoni vya uongo, si vya ukweli. Na waache kupost hizo picha zangu sijui kwenye magroup ya WhatsApp, sijui Instagram watu wanapost, watu wanaongea vitu vya uongo, sio kweli. Kulikuwa kuna simu yangu, kulikuwa kuna iPhone, simu yangu iPhone 6. Alafu kulikuwa kuna hela kama 200,000 hivi. Laki ndio wamechukua, yani na pochi yangu kuna vitu vya kike kike, unajua makeup sijui nini, vitu vya kawaida tu hivyo. Walikuwa wameshika kitu kama sijui ni kama kisu kikubwa hivi, sijui ndio panga, sijui ndio. Walikuwa watatu.
Alright, kwa story nyingine na kali kama hizi basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere you know ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Kama haujasubscribe, unaweza ukasubscribe sasa hivi, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile updates zote tutakapokuwa tuna post kwenye YouTube channel yetu. Asante.